Angalau watu wapate kitu chochote kichwani sasa hivi, tupashe vichwa, kwa sababu ni muda mrefu sijafanya meeting kwenye hizi group mbili kubwa. Tufanye sasa hivi angalau moja ili tupate vitu fulani fulani. Alright. Sasa moja ya kitu ambacho nataka niwaambie hapa kwenye trading, kwenye hizi trading ambazo tunazifanya kwenye ulimwengu wa forex, jitahidi sana kama wewe ndo unaanza forex au una uzoefu kidogo walau, jitahidi sana angalau upate watu sahihi wa kukuelekeza njia ya kwamba wapi ambapo inatakiwa uende, wapi ukanyage na nini ambacho unapaswa kukifanya kwenye huu ulimwengu wa trading. Ukipata watu ambao sio sahihi, utajikuta kwamba unapita njia ambazo kidogo sio sahihi. Na ukipata mwalimu ambaye ni sio sahihi, vivyo hivyo utakuwa sio sahihi na wewe utapita njia zake. Ukija kuamka, utakuja kuamka wakati umeshachelewa sana. Mwisho wa siku utakuja kuita FX ni scam, yaani utakuja kuachana nayo kwamba hii ni utapeli kama utapeli mwingine, kwa sababu tu umepita njia ambazo sio sawa sawa. Ujitahidi sana upate mwalimu ambaye anaweza akakupa njia ambayo ni sahihi, lakini pia unapokuwa unasoma, soma vitu ambavyo ni sahihi, jiongeze kulingana na kitu ambacho unakiona kwamba ni sahihi, hivyo tu. Sasa tuangalie wakati tunafanya NFP, wakati tunafanya ile NFP tunafanya analysis, tuliona namna gani ambavyo tunaweza tukadili na pair za USD, na uzuri zili obey, zilifanya vile ambavyo tulikuwa tunatakiwa ziwe. Kwa wale ambao hawakuwepo kwenye zile meeting, nadhani walipitia ile video ambayo niliituma kwenye group humo, nilizituma kwenye group, nadhani group zote nilituma ile video namna gani ile market tuliifanyia analysis wakati tunaisubiri NFP, na NFP ilipokuja ilituheshimu, ilipita katika njia zile zile ambazo tulitakiwa ipite. Sasa leo tuanze na gold hapa, ili nisiharibu hii analysis ya watu hapa. Acha labda tuweke penginepo, labda tunaweza tukaweka tu hata hapa. Alright? Tunaweza tukaweka tu kama hapa. Sasa ukimuona gold, labda tunaweza tukaanzia hata hapa weekly. Sawa sawa, eh? Ili mambo yaende sawa sawa. Ukimuona gold namna alivyokaa, utaona kabisa kwamba hiki chote hiki tulisema ni continuation hiki. Sawa sawa? Hiki ni continuation na ameshakivunja pale juu. Ilikuwa ni continuation ya kwenda juu, na uzuri ameshatuonyesha kwamba alishavunja hapa juu. Lakini ukija kuangalia kwa mtu ambaye anatathmini sawa sawa, yani kama unatathmini vizuri, so ukiangalia hii rejection ambayo imefanyika hapa, hii rejection sio ya kitoto hii. Hii rejection ambayo imefanyika hapa. Kwa maana it means kama hii market ita move inward, haita move pips za, yani haita move pips za kawaida, ita move in a great way, itakuwa na movement kubwa sana ya kwenda katika direction ambayo tunatakiwa iende. Na direction gani ambayo inatuonyesha hiyo direction? Manake ni down down move. Tunatakiwa tupate move ya kutosha. Move ya kwanza ambayo tunaiona hapa katika trading, move ambayo tunaiona ya kawaida ni hii hapa, kwamba aingie hapa ndani, hapa ndani, hapa aingie hapa ndani. Kumbuka hii ni weekly time frame, kwa hiyo unaweza ukapaona kwamba ni padogo sana, lakini ni parefu sana kutoka hapa alipo mpaka hapa. Lakini sio hapo tu, tunaona kwamba kuna uwezekano pia wa kuja kufika kwenye hii OB. Why OB? Kwa sababu ameshavunja structure nyingi hapa ndani. Amevunja structure hii, hii structure imevunja, lakini pia imevunjwa hii structure ya hapa. Kwa hiyo kuna option mbili. Option ya kwanza ni kufika naye kwenye hii OB, kwenye hii structure ambayo tunayo hapa ambayo ni inside structure. Kule chini tutaenda kuona kwamba hapa ndani pana nini hapa. Tuachane na hii ambayo hii ilikuwa inaonyesha structure ambayo ni continuation, kwa hiyo tunabaki na hiyo. Kwa hiyo sasa tunakuja kuangalia kwamba ni nini ambacho tutakuwa nacho katika hizi sehemu kuu mbili ambazo tunazo, kwamba structure ya kwanza ni hii na structure ya pili ni hii hapa tulionayo hapa. Kwa hiyo tunaweza tukapata kitu cha namna hii hapa kwamba hii market ikamove until this point here, tukamove kidogo juu, alafu tukaja tukamove Tukamaliza katika hii point ya hapa chini. Kwa kitu ambacho tunacho sasa hivi hapa ni kuangalia ni namna gani ambapo tunakuja kuyafikia haya maeneo yote mawili. Kuna hili eneo hapa na hili eneo hapa chini. Alright? Na ukiona kwenye time frame kubwa ya namna hii ya weekly, ukiona kuna rejection ya namna hii, manake kwenye time frame za chini kuna structure ambayo imetengenezwa na hizi rejection mbili ambazo zimetengenezwa hapa. Alright? Sasa tuje kwenye time frame au tusifuate time frame coordination, tufanye analysis kama kawaida tu. Njoo hapa day 1 utaenda kuona kwamba ni nini ambacho kilifanyika hapo. Ukiona day 1 kilichofanyika hapa, unakuja kuona kwamba una structure ambazo unazo hapa. Structure ambazo unazo zipo katika mazingira ya namna hii. Ukiangalia katika hili eneo, wakati tunapambana na NFP tulianza nayo ikiwa hapa na tukasema jamani, we are going to sell. Ilikuwa hapa juu hapa. Tukawa tunasema jamani, tuna sell baada ya NFP. Kwa NFP, data za NFP ndizo zilizomfikisha huku chini. Wengine wanasema mbona NFP ilikuwa Ijumaa tu, maana Ijumaa ndio ilitembea hii move. Alafu jana ilitembea hii move, kwa hiyo tunategemea hii. Kwa tunachokuwa tunakiangalia zaidi, kumbuka leo kuna CPI. Sawa sawa eh? Kwa data tunachokuwa tunatembea nacho kwenye pair za USD, tunatembea in according way ya data za NFP zilivyotoka. Zilitoka kwa namna gani? Zilikuja zikiwa zinatuonyesha kwamba USD will be strong. USD ataenda kuwa strong kwa hizi siku zinazokuwa zinaendelea. Ndicho data zilituambia wakati zimekuwa released. Kwa hiyo tunafuata data zile. Kwa hiyo unapokuwa una trade, unaangalia structure, unaangalia vitu vinavyokuwa vinaendelea, unakuwa una trade in accordance ya zile data ambazo zilikuwa released. Sasa ukiangalia hapo kwenye weekly time frame, tulikuwa tunaangalia structure. Structure ambayo tulikuwa tunaiangalia ni hii hapa ambayo tulikuwa tunaiona. Na pasina shaka ndani yake unakuja kuona kwamba kuna hii ambayo hii utaitumia kama OB, lakini ukirefine, kwa sababu hii ni day 1, kurefine day 1 ni ngumu, ila utaitumia hii kama hii structure ni made up of structure ambayo ilitengenezeka hapo, maanake ndani yake kwenye coordinate time frame ya day 1 utaenda kuona kwamba kuna OB za structure ambazo zipo ndani ya hii candlestick ya day 1 ambayo imetengenezwa. Kumbuka candlestick moja ya day 1 inatengenezwa na candlestick 24 za 1 hour. Usisahau hiyo. Kwa hiyo ndani ya candlestick 24 za 1 hour tutaenda kuona kwamba structure gani ambazo zimetengenezwa ndani ya hiyo candlestick moja katika time frame ya 1 hour. Ndicho kitu ambacho tutaenda kukiangalia hapo. Kwa hiyo licha ya kuona hapa kwamba kuna some rejection ambayo inafanyika hapo. Kwa nini hii rejection? Kwa sababu ukiangalia left side ya hii price, the previous price, ukifuata kile kitu ambacho nasemaga siku zote kwamba ni PPF, ukifuata hicho kitu utaenda kuona kwamba katika hili eneo kuna hii structure inaonekana ni ndogo, lakini kwenye time frame ya 1 hour hapa hii ni reasonable structure. Ndio maana unaona kwamba hii market imefanya a certain rejection. Itafanya rejection ya kawaida hapo kama inducement, a normal inducement. Baada ya hapo tutaona kwamba hii market inatakiwa ivunje ije wapi? Ije down mpaka katika hili eneo hapo. Kwa hiyo katika mazingira hayo unaichukua kama normal inducement, na mimi nisingeweza kubuy kwa kutumia hii structure hapa kwa sababu ni structure ndogo sana. Otherwise rejection ya hapa naweza nikaitumia kidogo kama kutoka kutumia kutoka kwa wale ambao walisell hapa, unaweza akatumia hii kutoka. Baada ya hapo apate hapa, tunaweza tukapata a complex inducement, tukapata inducement ambayo tunasema ni complex in nature. Tunaposema complex inducement tunamaanisha nini? Ni ya namna hii kwamba hii market ilikuwa inatoka, let's say kwamba ilikuwa inatoka huku juu inashuka kama ilivyoshuka hapo. Complex inducement inakuwa na swings ndani yake, inakuwa na swing, na mara nyingi zile swing zinakupa structure, a continuation structure, kama structure ya namna hii. Unaweza ukajikuta kwamba either unapata three drive inside ambayo inakupatia kwamba unapata kitu cha namna hii, unapata kitu cha namna hii ambayo market inakuonyesha kwamba bwana imekamilika. Hii tunasema ni complex structure, na complex structure zinakuwa zinapatikana kwenye zile previous complex structure ambazo zilipata, au tunasema kwenye main structure za previous ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Kwa mfano hapa tunaposema a main structure ya previous tunakuwa tunamaanisha kama hii, na tunaposema a minor structure tunamaanisha kama structure ya namna hii ambayo tunapata a normal rejection, au tunasema ni simple rejection ambayo tunakuwa tunaipata hapa, au tunasema simple inducement tunakuwa tunaipata katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hapa tunapata tu rejection ya kawaida au normal inducement, then market ije katika hapa ambapo tunategemea tuje tupate inducement ambayo tunasema ni complex in nature. Nadhani watu wanakuwa wanaelewa ni nini ambacho nakimaanisha hapo. Nadhani watu wanakuwa wanaelewa hapo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunakuwa tunakinani hapa kwa wale ambao tuliingia nao hapa siku ya Ijumaa, maana yake wamehold hii ili waje watokee katika haya mazingira hapa. Lakini the same time kama uliingia hapa, maana unapunguza a certain order, unapunguza order fulani, then una hold kwamba ikifanya hapa unakuwa umefanyaje, ikihiti hapa manake utakuwa na nini? Utakuwa na break even ndani. Then market ikivunja hapa unakuwa unaisubiria hapa, na mara nyingi utaona kwenye broker wengi katika sehemu hii hapa utaona wamekuachia kitu ambacho tunasemaga ni liquidity gap, wamekuachia gap katika hizi point hapa, kama unavyoona kwamba kuna gap hapa. Sasa ili inatakiwa tuje tulifill kwa muda gani? Hiyo sio judgment yetu. Judgment ni structure ambazo zinakuwa zinatengenezwa sokoni. Sasa kuna mtu anakuambia hivi inaweza likajazwa kesho hapa, hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya market maker, wala sio kazi ya broker. Ni market maker ndio wanaokuwa wanatembeza hiyo structure kwamba hii market itaenda sehemu fulani, itaenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo kazi tuachie market maker. Kwa hiyo kitu ambacho kinaenda kufanyika katika hili eneo tunachokiona sasa hivi ni kwa wale ambao hawajaingia kwenye hii price ya gold, tunakuja kuangalia kwamba ni namna gani tutakuja kupata entry katika haya mazingira, then tuje hapa, then baada ya kutoka hapo katika hayo mazingira tutapata either inducement ambayo tutaipata hapo, tunaweza tukaipata after breakout au before breakout, kwamba kuna inward retest ambayo tunasema ni inward inducement au tunasema ni outside inducement. Kwa hiyo vyote vinawezekana kwamba ukapata inducement ya namna hii, kwamba before breakout tukapata kitu cha namna hii, market ikafanya hiki then ikaenda, au hii market ika break kwanza then tukapata inducement then market ikaenda. Zote hizo ni aina za inducement. So hizi inducement za namna hii zinahitaji wewe mwenyewe kama trader ambaye unadeal na hii market uelewe, uwe na uelewa wa nini ambacho kinafanyika sokoni na upate principles za namna hii kujua kwamba hapa ninaweza nikapata kitu cha namna hii, na nikipata kitu cha namna hii, how am I going to react with that market, ni react kwa namna gani, inatakiwa uelewe. Lakini iki break kwa nje, nita react mazingira gani ambayo nitakiwa nipate hiyo market, niingilie wapi, inatakiwa pia uelewe kwamba mimi nitaingilia katika eneo hili, nitafanya kitu cha namna fulani. Kwa hiyo hayo yote ni mazingira ya wewe kujitengeneza kwamba mimi nita trade structure za namna hii na nitatokea hapa na nitaingilia sehemu fulani. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa gold. Sasa tuje katika hii price ambayo tunayo hapa. Ni nini ambacho kinakuwa kinaonekana katika hili eneo kwenye current price hapa? Ni nini ambacho kinaonekana? Njoo kwenye coordinate time frame ya day 1. Instead ya kwenda kwenye coordinate ya day 1, hebu njoo hapa kwenye 2 hour tuone ni kitu gani ambacho kinaonekana katika hiyo point. Ingawa kitu ambacho nakiona kwenye 2 hour na kitu ambacho nakiona kwenye 1 hour ni vitu ambavyo vinafanana exactly. Ndio maana kuna mtu instead ya kutumia 1 hour anatumia 2 hour. Utapata feature ambazo zinafanana hapo. Sasa ukimwangalia huyu jamaa, ukimwangalia ni nini ambacho kipo katika hizi point hapa, kitu ambacho nakiangalia kwamba hii market wakati inashuka ilikuwa inatengeneza hizi rejection, tunasema a normal rejection za namna hii, kwamba ilikuwa inafanya hizi shift ndogo ndogo zilikuwa zinatengenezwa katika haya mazingira hapa, katika mazingira ya namna hii, kwamba kuna mazingira ambayo kulikuwa na rejection hapa. Sasa ukiangalia rejection ambayo unayo kubwa hapa ni hii hapa ambayo unayo hapa. Kwa hiyo hii market yako manake kama hauko ndani, acha nitoe hiki kitu hapa. Kama hii market hauko ndani, unaona kwamba kuna order block ambayo unayo katika hii point hapo. Katika point hiyo hapo katika hilo eneo hapo, then unakuja kuitumia hii kama entry point yako, kwamba mimi hii market sitaingia katika haya mazingira mengineyo, nitakuja kuingia hii market ikifika hapa, then ndio nitakuja nayo katika hii point hapa, katika hiyo point ndipo nitakapoingilia kwa gold. Kwa hiyo bado gold hajawaruhusu watu ambao hawajaingia sokoni kuingia. Kwa hiyo wale ambao waliingia huku juu still wamehold. Kuna watu ambao wametoka, kuna watu ambao wanasubiri the entry, kila mmoja kulingana na namna ambavyo ana trade, kwa sababu kwenye trading tunatofautiana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinafanyika hapo. Right? Sasa katika mwenendo huo sasa naweza nikasema all the best kwa wale watu ambao mnafanyaje, kwa wale watu ambao mnataka kudeal na gold. Exit yao itakuwa wapi? Kwenye hii flip, kwenye hii flip hapa chini. Hii ndio itakuwa exit yao ya kwanza, lakini pia wanaweza wakaja wakafanyaje, wanaoweza kufanyaje, kusubiri hapo, kusubiri mpaka katika hili eneo hapa. Kwa nini? Kuna hii gap hapa, lakini chini yake hapa tunaona kuna flip hii ambayo ndiyo utakayotumia kama exit, lakini pia utaitumia kama entry yako until this point here, utakuja kuitumia kama entry yako katika hiyo point. Kwa hiyo itategemea ni namna gani una refine, ni namna gani unaingia sokoni. Kwa hiyo all the best kwenye gold. Kwa hiyo kila laheri kwa wale watu ambao wanapambana na gold. Kwa kitu ambacho naweza nikakwambia hapa, kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba ukumbuke kwamba the best entry ni first entry. Wakati wewe unapambana, hii ilikuwa ni second entry. Wakati wewe unapambana na third entry, kuna mtu ambaye alishaingia wakati hii market ipo huku juu, ipo huku. Kuna mtu alishaingia huku, sawa sawa. Umeshanipata hapa? Kuna mtu ambaye alishaingia wakati hii market ipo huku juu. Aliingiaje? Kuna structure ambayo ilitengenezwa hapo kama a third wave ilitengenezwa katika hii market hapo. Sitafanya huko, kila mmoja ataenda kujiangalizia, kwa sababu hizi analysis tumezifanya kwa muda mrefu, bila shaka kila mmoja anajua. Kwa mtu ambaye ameingia huku hana pressure, amehold. Achana na wale ambao wana trade candle moja ya 1 hour anakwambia imeenda, imebuy au imesell. Achana nao, zile ni kelele kama kelele nyinginezo tu. Kwenye market ukitaka kupigwa vizuri na ukitaka kuunguza kila siku account, anza kutrade each move, kwamba market ikisell mimi nimo, market ikibuy one candle ni mimi nimo. Hautapatia, unaweza ukapatia mara mbili za tatu ukakosa au nne ukazikosa, kwa sababu utaenda katika opposite direction na market inavyotaka, kwa sababu whenever unapokuwa una define candlestick, kwenye candlestick kuna mambo mengi, kuna market structure. Yaani huwezi ukaniambia kwamba candlestick ni strong kuliko market structure. Ni kitu ambacho ni total, yani ni kichaa tu anayeweza kaamini hicho kitu. Hakuna mtu wa kawaida ambaye ataamini kwamba akasema kwamba eti market structure ni dhaifu kuliko candlestick. Nonsense, haiwezi kutokea, yani haipo. Na sijui kama kuna mtu anaweza akaprove kwenye group hapo, aandike chochote ambacho kina prove kwamba eti market structure ni weaker than what, than candlestick. Never, hakuna kitu cha namna hiyo, haikipo, sijaona, hakuna theory inayosema hivyo. Nimesoma vitabu vingi na nimesoma kwa mentor wengi, hakuna mentor ambaye ameisha nifundisha hicho kitu, na hakuna kitabu ambacho nimeona kwamba eti candlestick ni more strong than market structure. Hakuna, labda market structure anazitumia sijui za wapi. Hakuna kitu cha namna hiyo, niishie tu kusema hakuna. Sasa ukishaona hiyo hapo, njoo uangalie. Ukiona gold anafanya hivyo, njoo uone namna ambavyo DXY anafanya, anavyofanya, kwa sababu hawa jamaa sometimes wana move in opposite way, lakini kukiwa na fundamental issues kama vita vita huko marumbano ya mataifa makubwa, utajikuta kwamba wanaenda hawafuati ile correlation yao ya kawaida, lakini kama kumetulia, correlation yao inakuwa ina resemble, mambo yanakuwa yanaenda vizuri tu pasipokuwa na shida yoyote. Sasa ukimwona kwamba yule anafanya nini, anafanya a certain pullback na huyu anafanya pullback. Angalia hapa kwamba kinachofanyika hapa, huyu amekuja kufanya rejection katika hizi point hapa, katika point hizi hapa.
Nadhani tumeshawahi chora chora hapa. Let me clear first. Okay. Haya. Katika haya mazingira kuna rejection ambazo amekuja kuzifanya katika mazingira ya namna hii. Amekuja kufanya rejection za namna hii. Lakini unakuja kuangalia kwamba katika haya mazingira alitengeneza vitu vya namna hii hapa. Nimefanya in a simple way kwamba kila mmoja atakuwa anaelewa kwamba ni nini ambacho nakifanya hapa. Hizi rejection amezifanya hapa, lakini kulikuwa na structure ambayo ilikuwa imevunjwa hapa, ingawa hajaifikia kabisa. Sasa ndio ujue kwamba kama hajafikia hii structure, manake kuna kitu ambacho anakifuata hapa ambacho ni hiki, kwa sababu hii market wakati anapanda hapa kuna certain pips ambazo zimevunjwa hapo juu. Kwa hiyo ni structure kabisa ambayo inaihesabu kwamba ni structure, then tunategemea arudi hapa, kama hatarudi kwenye hii inside structure ambayo tunayo hapa, then katika hili eneo manaka arudi hapa ndani katika hili eneo kwamba afanye kitu cha namna hii hapa, afanye hiki kitu cha namna hii, arudi hapa ndani, then hapa anaweza akafanya rejection ya kawaida, then market ikaendelea kwenda. Wakati anafanya gold anafanya kile ambacho anakifanya pale, huyo anaweza akaja mpaka katika hizi structure hapa. Wakati gold anapanda pale, huyu anashuka hapa kuja kumalizia hizi structure, then hii market wakati anapanda huku, gold atakuwa anasell na kuja kule down ambako tunamuona anakuja. Nadhani tunaelewana hapo, nadhani tumeelewana. Ni hiki ambacho kimenileta kwenye hii meeting, lakini niwasisitize sana ndugu zangu, hii trading haiendani na siasa. Yaani siasa haina mpango wa kuingilia hizi trading. Siasa labda itokee mavita vita huko, hizo mafundamento ya vita vita huko ndio unakuta yanaathiri wakina gold, wakina DXY wanakuwa affected kwa namna moja au nyingine. Ni kichaa peke yake ambaye anaweza akasema kwamba eti vita vinavyoendelea duniani havina impact yoyote kwenye trading. Impact ipo, ndio maana hata hizi data kuna CPI, kuna GBP, GDP inatokea, kuna hizi NFP, kuna FOMC. Hayo ni matukio ambayo yanaathiri economic issues. Kwa kama yanaathiri economic issues, na tunasema biashara yetu ya FX ni economic issues, ni issues za kiuchumi. Kwa kama chochote kitakachoathiri uchumi, maanake hata biashara yetu itakuwa affected economically. Ndivyo inavyokuwa. Lakini ukikutana na mtu anakwambia hakuna impact yoyote, impact zipo. Maanake kama ni move, a great move utazipata huko. Yaani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea katika trading vinakuwa affected na hivyo vitu hapo. Na imani nimeeleweka hapo. Kila mmoja atadili na kile ambacho anakiona ni sahihi katika trading system yake. Nadhani kila kitu kitaenda kuwa sawa. Nina imani nimeeleweka hapo. Kama kuna mtu ana swali aniulize. Kama nimeeleweka na hakuna swali, naomba niishie hapa kwenye hii meeting, niishie kwenye hilo eneo. Brace nadhani nakuona hapa, utanicheki hapo sawa sawa, eh? Alright, nadhani niishie hapo. Nadhani kila kitu kimekaa sawa hapo. Mr. D nimekuona hapo, utaniona. Sijui umetoka Mr. D, nadhani ulikuwepo hapo. Alright, utaniona hapo. All the best. Dr. Melo nakuona hapo. Mr. D utaniona. Dr. Melo unapotea sana, unapotea sana. Karibu sana, karibu sana katika trading. Basi niishie hapo, niwatakie siku njema.